Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa wema na fadhili zako Jumatatu ya leo, kutukirimia neema ya pumzi yako ya uhai, kutukirimia neema ya afya, kutukirimia neema ya wokovu wako, kutukirimia neema ya kuwa hivi tulivyo. Baba yetu, tunakushukuru sana. Wema wako na fadhili zako vimekuwa pamoja nasi usiku mzima, na tunakushukuru kwa neema hii tena siku ya leo ambayo imekupendeza Mungu kwamba twende tukakutumikie. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Na Jumatatu ya leo na juma hili kwa kweli tunaziona rehema zako kwa upya kabisa Jehova. Hivyo Mungu wetu tunakurudishia shukrani kwa neema hii. Na asante kwa ajili ya neno lako la kinabii ambalo Baba uko tayari kwenda kusema nasi kwa Roho wako Mtakatifu asubuhi ya leo. Bwana, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa Bwana Mungu, leo ni siku ya 9 ya mwaka huu 2023. Hii ni siku ambayo tunaubeba mwezi wa 9 kama mwezi wa kinabii. Katika siku ya leo tunapoombea mwezi wa 9, tumekuwa na maombi maalum ya kuombea miezi 12 ya mwaka huu, na hivyo tunaiona neema ya Mungu ambayo imeendelea kutusaidia katika maombi haya. Leo kama siku ya kinabii kubeba mwezi wa 9, tuna ombi kuu kwenda kumsihi Mungu kwa ajili ya ahadi yake tunapopita katika nyakati za mashaka, nyakati za hofu. Na neno la Mungu, Bwana Yesu mwenyewe anasema kwenye Marko 11 mstari wa 22 mpaka wa 24, anasema hivi Yesu, labda nianzie wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari zake, akamwambia Bwana Yesu, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambieni, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Mpendwa mwana wa Mungu, siku moja Bwana Yesu alikuwa akienda Yerusalemu, na alipokuwa katika safari ile, alipokuwa njiani, alifika katika mji mmoja unaitwa Bethania. Biblia inanukuu inasema kwamba alipofika Bethania, yalifika majira akaona njaa. Akauona mti unaitwa mtini wenye majani mazuri, akaenda kwenye ule mtini aone kama anaweza akapata tunda juu yake ili ale atulize njaa. Maandiko yanasema hakuona kitu ila majani tu. Na akauambia ule mti, kuanzia leo hata milele mtu asile matunda kwako. Na maandiko yananukuu kwamba wanafunzi walisikia kitu hicho. Mpendwa mwana wa Mungu, nataka nikutafakarishe jambo hili, neema ya uweza, mamlaka na nguvu na ahadi za Mungu ambazo Mungu ametuahidi, namna ambavyo tunaweza tukashughulikia nyakati za hofu, nyakati za mashaka, nyakati za kutokuamini mbele yetu, tunaweza tukazishughulikia vizuri kwenye maombi.
Kumbuka neno hili la kinabii ambalo Bwana Yesu mwenyewe anasema kwenye Mathayo na 18, Mathayo 16 mstari wa 19 na Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka wa 20, kwamba lolote utakalolifunga hapa duniani hata mbinguni litakuwa limefungwa. Nataka uone hiki ambacho Bwana Yesu anakifanya mbele ya wanafunzi wake. Anautamkia mti kwamba kuanzia leo yasitoke matunda kwenye mti huu, na baada ya siku chache Biblia inasema jambo hili likawa limetimia. Lakini nataka uone huu mti kwa macho ulionekana ni mti wa kupendeza, kwa macho ulionekana una majani, na sisi tunawezekana tukawa tunaonekana kama watu wa maana sana katika kanisa la Mungu, lakini tusiwe na matunda. Kwa kweli Bwana hana nafasi yote ya kutuacha tuendelee kukaa kama hatuna matunda. Unapoona Mungu anakupa nafasi ya kuendelea kukaa, kuishi duniani humu, maana yake ni nini? Maana yake anataka umzalie matunda. Jumatatu leo nataka ulibebe jambo hili. Mungu anataka umzalie matunda. Bwana Yesu anataka umzalie matunda. Ile damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani inataka izaliwe matunda siku kwa siku. Kwa tuna kazi ya kufanya mimi na wewe, tuendelee kumzalia Bwana Yesu matunda, tuendelee kuleta kuvuna nafsi kwa Yesu ili watu wakaendelee kuokoka. Lakini nataka uone hapa namna ambavyo Bwana Yesu anashughulikia majira ya hofu na mashaka kupitia kwenye maombi, namna ambavyo anaweza akafunga, anaweza akaamuru kitu na kitu kinaweza kikatukia. Anazungumza lugha nyepesi kweli, na siku zote Bwana Yesu alikuwa anapenda kutumia lugha nyepesi. Anasema wanafunzi wake, Petro hasa alivyoenda kumkumbusha, akamwambia, Mwalimu, ule mti ule ulaani kweli umenyauka? Akasema ndio, yoyote mtakavyoomba mkiamini yanatokea. Akatolea mfano kwamba mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala usiwe na shaka moyoni mwako, itakuwa kabisa. Ukiamini itakuwa. Kwa hiyo tuna kazi ya kumwamini Yesu, na kazi ya kumwamini Mungu, tuna kazi ya kuamini neno lake. Nilizungumza siku ya kwanza nikasema tunahitaji kumwamini Mungu, tunahitaji kuliamini neno lake, tunahitaji kuwaamini watumishi wake. Tukiweza kufanya hivyo, tunaweza tukashughulika na hali ya hofu na mashaka kwenye maisha yetu, tukaiambia kwa neno la kinabii. Wakati fulani Bwana Yesu akazungumza kwenye ile Luka sura ya 12 mstari ule wa 29 mpaka ule wa 31, akazungumza kinabii Bwana Yesu akasema hivi kwa habari ya kushughulikia hofu, mashaka na wasiwasi kwenye maisha. Akazungumza hivi, akasema, nanyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msiwe na wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Penda mwana wa Mungu, ni ahadi ya Mungu. Anatuambia tusiwe na uoga, tusihofu. Anataka tumtumaini yeye. Wataalamu wa theolojia wanasema neno usiogope limeandikwa zaidi ya mara 365 kwenye Biblia. Manake kila asubuhi tunapoamka, Bwana anatutia moyo, usiogope mwanangu. Bwana anatutia moyo, msiogope wanangu. Bwana anatutia moyo kila siku tusiogope, kwa sababu yeye yuko pamoja nasi. Tunaweza tukashughulikia hili. Sasa na kuongezea mistari ambayo unaweza ukatembea nayo kubeba jambo hili. Isaya 59:1, Wathesalonike ya kwanza sura 5:24, Isaya 55:10, Zaburi ya 23 huwa ninaipenda, unaweza ukaitumia pia. Zaburi ya 34 mstari wa 15, Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka ule wa 11, lakini pia Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 7 na Yakobo 5 mstari wa 16. Tunaweza tukashughulikia hali ya hofu, hali ya mashaka ndani yetu, kwa sababu ziko ahadi za Mungu ambazo nimekuahidi katika mistari hiyo, unaweza ukazibeba na kuweza kuombea. Sasa sambamba na hilo, Hebu nenda ukabebe pia mwezi wa 9, kama leo siku yetu ya 9, kama siku ya kinabii kubeba mwezi wa 9, na tukaweza kuomba kwa ajili ya mwezi wa 9. Baba, ninakushukuru sana, ninamkabidhi mtoto wako huyu mikononi mwako. Ninaomba Mungu ukamlinde na kumtunza, ukamtumia katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Baba ikawe pamoja nasi, ukatufadhili Jehova kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Asante Baba yetu kwa kila kazi njema tunaenda kuifanya siku ya leo. Baba, ninaomba baraka juu ya kazi hizo katika jina la Yesu. Neema yako Baba ninaomba isituache wala isitupungukie katika yote Bwana. Nakushukuru Mungu wangu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kutoa.